Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Mr. Mwanya, ni moja kati ya makomediani bora kabisa, niko naye hapa. Mambo vipi bro?
Shwari, kwema?
Kwema kabisa, mzima?
Mzima kabisa, namshukuru Mungu.
Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia sana.
Leo tuko kwenye The Godson Exclusive Listening Party. Nipe neno moja kwanza kwenye album, umepata nafasi ya kusikia?
Nimepata nafasi ya kusikiliza baadhi ya nyimbo na tayari zimeshakuwa my favorite. Ni Marioo. Marioo never disappoint. Ni Marioo ni msanii ambaye kimsingi ni pendwa, ndio maana unaona mambo haya ni magumu lakini anakuwa ni marahisi sana kwa Marioo. Kwa nipo hapa kusikiliza muziki mzuri wa Marioo, nipo hapa kuenjoy, nipo hapa kujoin na marafiki zangu wengine.
Okay. Sawa. Mi niseme moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vina happen sana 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 kwa macomedian ni kufanya swala la muziki. Nakumbuka kama Mr. Mwanya naye nishai kusikiaga ngoma yake moja, sijui ilishai kutoka
Nyimbo ya X Bonjour nimeshaimba imba sana of course.
Okay. What happening? Wengi wanaingia kwenye mziki ama ni baada ya kumuona Mwanya yuko kwenye mziki?
Sasa hapo tumetofautiana goals. Yani kila mtu anakuta ana malengo yake. Kwa mfano kama mimi niliamua kuimba muziki, cha kwanza kuwatafuta mashabiki wangu wapya ambao wanapenda muziki, lakini nikaamua niwapelekee ladha ya comedy kwenye muziki.
Oh yeah.
Cha pili nilipata shida nilivyoenda kusimama kwenye moja ya jukwaa usiku wa manane.
Oh yeah.
Unavyoenda kusimama jukwaani usiku wa manane, watu wametangulia performance za muziki, wewe unavyoenda kwa ajili ya kuchekesha unakuwa kama ueleweki.
Yeah, that's
Kwa hiyo niliona na kila sababu ya kutengeneza muziki ambayo ina ucheshi ili inirahisishie kwenye hayo majukwaa.
Oh yeah.
Watu wengine wamekuwa na malengo mengine pia tofauti. Mwingine ana twist kwenye muziki, mwingine yupo kwenye comedy kama Kimvuli. Naweza nikamzungumzia mtu kama Chadi. Chadi ana kipaji kikubwa sana cha muziki. Huenda yule sio comedian.
Oh yeah.
Kwa mtu mwingine anaweza akasema ngoja nianzie kwenye comedian, account zangu zicheze, then baada ya muda nahamia sasa kwenye muziki. Kwa hiyo mwingine unakuta yupo kwenye comedy kama Kivuli lakini ni mwanamuziki.
Oh yeah.
Lakini mtu mwingine pia ni anatafuta, anatafuta tuseme ni kama kujaribisha bahati, kwa sababu muziki tayari, muziki kama ukifumuka unakopo una impact kubwa sana. Kwa mwingine tu anaamua kujaribisha huku ili aweze ku earn pesa na vitu kama hivyo na
Sawa sawa. Lakini pia natamani kufahamu, tukitazama sasa hivi kama kumekuwa kuna mwamko fulani hivi, comedy imeshuka, watu wamejiwekeza kwenye mziki, comedy hailipi?
Comedy inalipa sana. Comedy haijashuka, comedy ndio inazidi kuwa tamu.
Okay.
Yani comedy ndio inazidi kuwa nzuri kiasi cha kwamba inafika point kila mtu anatamani kuchekesha.
Okay.
Yani hadi kuna wale watu serious ambao hatuwategemei. Yani hadi maproducer, hadi sijui hadi baadhi ya viongozi wanaingia hadi kwenye ucheshi. Kwa hiyo ucheshi unafanya vizuri sana.
Okay.
Muziki pia nao unafanya vizuri, muziki pia ndio tunajua muziki pia ni pesa nyingi sana.
Okay. Pengine kipato cha macomedian hakiwakidhi haja zenu, ndio maana hata mnaanza kuwekeza na sehemu nyingine pia. Ukiacha endorsement mnazopata
Mimi hapo naweza nikakujibu kwa namna mbili. Pesa haijai kutosha, sawa, lazima uwe na nyenzo nyingi sana za kutafuta pesa.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini pia pamoja na kwamba pesa haijai kutosha, naamini inategemeana na aina ya comedy. Comedian, kuna comedy ukizifanya in a positive way zitaalika deals za hela nyingi sana na utapata pesa na maisha yako yatabadilika. Lakini kuna baadhi ya comedy ukizifanya, I mean in a negative ways za kawaida za nini, unakuta hazialiki fursa, hazialiki pesa kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwisho siku unabaki tu ni yule yule, unabaki tu ni wa siku zote.
Okay.
Yeah.
Kwa Mr. Mwanya mziki kama umekufa fulani.
Haupo.
Kwa nini hatusikii?
Yaani
Yaani zaidi ya zile ngoma kama tatu hivi ulivyozitoa tukaona kimya.
mimi nina muziki zaidi kama, yani saizi nina muziki kama 8.
Okay.
Sawa, muziki ambayo imefanya vizuri sana ni mitatu.
Ni mitatu ambayo ndio hiyo tunaoifahamu sasa sisi.
Kwa hiyo naendelea kufanya muziki. Yaani sema sasa inakuwa malengo yangu ya kimuziki ni tofauti kidogo. Yaani kwa mwaka mimi nimejiwekea nitoe muziki mitatu.
Okay.
Mwanzoni, katikati na mwisho. Kwa hiyo hapa nadaiwa muziki wa mwishoni mwa mwaka na soon nitautoa ya.
Sawa sawa. Hapo nimelokoa mziki upo, ila ni kwamba kutembea ndio inakuwa shida. Ila hizi nyingine za kuimbia watu, let's say X ule over trend, ndio maana ule ulienda. Kwa nini mingine haiendi sasa?
Muziki wana, yani unajua unavyouliza.
Au unauliza kinafu?
No, yani iko vipi?
Au niambie tu.
Muziki unaamua wenyewe. Yaani unaweza ukauimba unavyoimba wewe, ukaimba mashairi mazuri. Na sio kama muziki ambayo haiendi ni mibaya. Ila muziki wenyewe tu una kawaida ya kufumuka. Sawa, na ndio maana ukiwafuatilia wasanii wengi wa muziki ambao wamepata muziki ambayo ilienda sana. Ukiuliza kwamba ule muziki ilikuwaje ukaenda sana, Au aliuaminia, anakwambia kabisa mimi katika nyimbo ambazo mimi sikuziaminia au sikuzani ni hii hapa na imefumuka. Kwa hiyo muziki una hiyo kawaida pia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa hivi bwana Ndaro naye kaingia kwenye mziki. Ulisikia juzi juzi hapa alifanya interview kachia ngoma yake mpya. Nikajiuliza Ndaro katoka kwenye ualimu, kaingia kwenye comedy, stand up comedy, sasa hivi tena kwenye mziki. Mbona kama anataka kutuchanganyia habari?
Yule anafanya vitu vyote. Yule hajaacha comedy, anafanya vitu vyote. Sema tu ameni michoro yake iko vizuri sana. Yaani hesabu zake ziko sawa sana. Yaani the way ambavyo ameweka idea zake, amechagua wale watu wa kushirikiana nao, yani hivyo kwa amefanya vizuri, yani ameweza.
Okay.
Sio nampata vizuri. Na kuna wasanii bado na kuna comedian bado anaendelea kuimba. Mbona ndugu yangu Eliud hapa katoa.
Ndio nataka nikuulize, Eliud naye katoa ngoma juzi. Na najiuliza inakuwaje kwaje? Ngoma ya Eliud inakuwaje?
Yaani ni uthubutu. Lakini pia kitu kingine nafikiri ni kutafuta hiyo ambayo nimekwambia mimi, kuna baadhi ya sehemu unaweza ukaitwa usimame au perform, alafu kwa muda huo watu wakawa hawahitaji kucheka au hawahitaji kukusikiliza, wanahitaji tu vibe. Kwa hiyo unatakiwa uwe full package. Yeah.
Kwa maana kinachofanyika sasa hivi ni mnajitafuta kwenye engo nyingine.
Tumeshajipata, wewe sio nyimbo kabisa, nyimbo zinahit kabisa.
Ndio, lakini pia kwenye engo ya mziki ndo mnajitafuta. Kwa sababu sio wote nyimbo zao zimejipata.
Yeah.
Kuna baadhi ndo nyimbo zao. Sawa, turudi kwenye engo ya comedy. Mr. Mwanya tunampa uking ama tunamhitaji?
Hapana, mimi msinipe king, bado nina muda mwingi wa kupambana.
Why unaukataa uking?
Yaani mpaka unakuwa king maana yake inatakiwa umepambana sana, umepambana sana, umewakilisha taifa, umekusanya vituzo, umeona umefanikiwa pia kimaisha wealthily, umemiliki vitu, umewasaidia watu, ndio una uwezo wa kusema yes, mimi ni king kwenye career yangu. Lakini mimi nina miaka 3, kwa sehemu nimeweza ndio, lakini kwenye ufalme hapana, mimi sipendi niitwe hivyo.
Watu wamemiss yule Mr. Mwanya na ile singlendi, lakini sasa hivi sio sana.
Mr. Mwanya hawezi kuwa yule yule wa siku zote. Ila tu ni kwamba tunapenda ku advance, unajua? Yes, na ndio maana hata ukienda kwenye career yoyote ile, kama ni mpira, kama ni siasa, yani mambo ambayo yalikuwa yanatokea miaka miwili mitatu iliyopita, so ni lazima yawe tofauti na miaka hii ya sasa hivi. Kwa hiyo najaribu ku advance, kuboresha nyenzo zangu za kutengeneza ucheshi na nini, hata kuintroduce mavazi tofauti tofauti na nini, ila ikatokea kama hivyo mashabiki zangu wana miss, kwamba labda tumemiss character fulani, basi unakuta ndo natenga muda wangu nafanya ile character na wahudumia wale ambao wamemiss. Wakati huo mimi naendelea ku advance, kwa sababu sasa tupo tuna malengo ya kutengeneza hata movie, filamu zenye muda mrefu, zenye kushirikiana na wenzetu, let's say nchi jirani na nini. Kwa hiyo tupo huko kwenye uthubutu wa vitu vikubwa.
Nilikuwa natamani nikuulize hilo pia. Nikitazama makomediani wengi sana wametoka huko kwenye comedy wameingia kwenye kutengeneza filamu ama series tunaziona YouTube sana. Tukimzungumzia Kicheche alikuwa comedian, mwisho wa siku akaingia kwenye kutengeneza series. Tukimzungumzia Klamo vile vile ama vivyo hivyo, wengi wameingia huku. What happening?
Nafikiri pia ni kwenye uthubutu, lakini pia ni mashabiki. Mashabiki hawapendi kukuona yule yule. Na wengi sana tumeshinikizwa na mashabiki kwamba Mwanya, tumekuona sana kwenye vichekesho vya dakika 1, dakika 3. Tunakuomba basi na sisi utengenezee hata kitu kirefu tukaenjoy zaidi. Kwa hiyo unakuta yes, ukifikiria kweli nimekaa kwenye hii nafasi yangu kwa muda mrefu, acha nijaribu sasa kutengeneza kitu kingine kikubwa zaidi ya hiki ambacho nimekuwa nikikifanya. Kwa hiyo ni uthubutu, lakini pia ni katika kusikiliza matakwa ya mashabiki zetu. Yeah.
Mimi niseme neno moja kwa mashabiki zako, na nini umewaandalia? Tunafunga mwaka sasa hivi.
Labda ni hiyo, wajiandae muziki mpya kufungia mwaka, lakini zaidi pia ni nafikiri ni tunaenda kufunga mwaka. Nafikiri mwakani, labda mwakani ndio kutakuwa na project nyingi kubwa, nyingi nzuri.
Sawa sawa, vile baba, mbona kama unataka kuongea neno?
Yeah.
Yaani umemwangalia Mr. Mwanya afu kama alikuwa anataka kuongea neno na fundi majumba, sijaelewa. Kuna kitu labda kinaendelea hapa.
Hamna kitu chochote kinaendelea.
Ni mshikaji wako?
Hana shida. Baba Levo hana shida. Baba Levo ndio rafiki wa comedian wengi, wewe mwenyewe unajua. Hana shida yoyote ya.
Ah, ndio maana akakuangalia na tabasamu fulani.
Mimi nilikuwa nategemea tu atanipiga majungu, nikaona hapa amekaa kimya na nimemshukuru Mungu.
Akaona utulie kwanza. Sawa sawa. Mimi niseme asante sana bwana.
Ama shukrani.